Zote tulizowahi kuishi, kwa sababu katika siku hii Bwana atatutendea tena mambo makuu mno kuliko yale tunayoweza kuwaza hata kuomba. Yeye ni Mungu, alikuwapo tangu milele, yupo sasa, atakuwepo hadi milele. Hakuna neno lolote lililo jipya kwake, na kwake yale aliyoyakusudia wakati wote yanatokea, na ndivyo itakavyokuwa hata katika semina hii. Bwana aliiamuru na Bwana mwenyewe atafanya lile alilolikusudia kwa ajili ya mapenzi yake makuu. Wapendwa watu wa Mungu, semina yetu hii ambayo ni semina ya Pasaka katika mwaka huu wa 2026 inakuja katika kipindi ambacho kanisa letu la mahali pamoja liko mahali maalum sana. Sina haja ya kurudia jambo hili, Mungu ametuambia tena na tena, na ni kweli na ndio ilivyo. Na kwa sababu wakati wa Pasaka nao pia ni wakati maalum sana, basi nikukaribishe wewe ambaye umeacha mambo yote ukajipanga kuwahi katika semina yetu siku hii ya kwanza, ambayo ni siku ya muhimu sana katika mfululizo ambao Bwana ametuandalia. Ni semina ya muhimu kwa sababu ni semina ambayo inalenga sana kukufikia kwa maana ya kukuwezesha kufanya yale Mungu anayotarajia kutoka kwako na kutoka kwangu. Na kwa hiyo nianze kwa kusema kichwa cha semina yetu au theme ya semina yetu katika siku zote tatu ni inasomeka kutoka muumini hadi mwanafunzi, na nikaweka zile nukta mbili, nikaandika wito wa Pasaka kama vile sauti ya Mungu kwa habari ya kipindi hiki cha Pasaka. Nina azimia moyoni mwangu, ingawaje muda wetu umepita na kwa hiyo ni mfupi kidogo, lakini ninatamani na nitajitahidi kufanya hivyo kwamba tutakapofika mwisho tupate dakika chache, hata kama ni 10 za kuomba pamoja. Na kwa ajili ya aina ya fundisho ambalo tunalo kwa siku hizi tatu, hatutaomba kila mmoja peke yake, tutaomba kwenye vikundi vikundi. Na katika kuanza, nimeona makanisa yetu ndio makundi rahisi sana kuya identify, kwa sababu huwa tunakutana wakati wa mafundisho ya Jumapili. Kwa hiyo tukisema tukutane kwenye makanisa mara moja, watu watafanya hivyo. Lakini pia ni kwa sababu kanisa letu ni familia ndogo. Familia yetu ni ndogo, ni ndogo sana. Tunamwamini Mungu kwa mambo makubwa. Na familia yetu jinsi ilivyojigawa katika makanisa haya madogo, yale makanisa yana malengo yake. Mungu anataka kuyatumia kwa mambo fulani. Na kwa hiyo kama tunavyojifunza pamoja, tukiomba pamoja, kuna kitu fulani kitatokea katikati yetu. Ndio usijali, inawezekana huna kanisa, tutakupa kanisa. Inawezekana uko peke yako, ukiangalia huoni mtu, usiangalie pembeni sasa hivi. Tujifundishe maneno ya Mungu, alafu wakati wa kuomba ndio kitaeleweka, afu tutajua tufanye namna gani. Hatutakuacha peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana apewe sifa. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, tunapokaribia Pasaka tunasherehekea hasa mambo matatu. Tunasherehekea msalaba kwa maana ya mateso ya Bwana Yesu. Tunasherehekea kifo cha Bwana Yesu, au tunakumbuka kifo cha Bwana Yesu, na tatu tunakumbuka kufufuka kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Hadithi ya Pasaka wengi tunaijua, na ingawa tuna sherehe hizi, lakini nasema si mara nyingi washirika sisi tulioamini tunafika mahali pa kupause kidogo na kujiuliza maswali, na moja ya maswali muhimu sana ni kujiuliza kwa nini Yesu aliamua kushuka kuja kuteseka na kufa. Kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Angeliweza kuchagua njia nyingine, lakini akamtuma mwanaye pekee Yesu Kristo ili atufie. Kusudi lake hasa lilikuwa ni nini? Na kwa hiyo pamoja na majibu yanayoweza kuwepo kadha wa kadha, jioni hii ya leo, ninataka hasa kusema Yesu alikuja atuokoe kweli. Kweli alikuja kutupa wokovu. Si ndio wapendwa, eh? Si ndio? Alikuja ili sisi tuweze kusamehewa dhambi zetu na tuwe na tumaini la kwenda mbinguni na kukaa kule milele pamoja naye kama warithi pamoja na Kristo. Ni kweli si kweli? Nauliza tena ili tushirikiane, hii ni semina. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Lakini zaidi sana, pamoja na ukweli huo, ni ukweli kwamba Yesu alikufa ili azalishe wanafunzi, sio waumini peke yake. Nitaeleza tofauti kidogo, ingawa nadhani wengi inawezekana mkaijua. Hakufa kwa ajili ya kupata washirika watakaookoka baada ya kusamehewa dhambi zao na kwenda mbinguni peke yake. Alipokuokoa wewe, alikuwa na ajenda ya juu zaidi kuliko hiyo peke yake. Kwa hiyo nasema ni kweli hayo yalikuwa ya muhimu, lakini Yesu pale mbinguni alipo kwenye kiti cha enzi ana ajenda nyingine anayoitazamia kwako wewe uliyeamini. Na hiyo ni kwamba ni kufungua moyo wako ili uendelee kukua na kufanyika mwanafunzi. Ndio maana anapowatuma mitume hawaambie nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe na kuwafanya waumini. Anasema na kuwafanya wanafunzi mkiwafundisha. Kwa hiyo lengo kubwa kwa kweli ni kufanyika kuwa wanafunzi. Lakini niseme, ingawa wanafunzi wa kanisa la kwanza walichukua kweli hii mapema sana, lakini sisi tumeathiriwa na mapokeo. Kanisa la leo, na nikisema leo sina maana mwaka 2026, tuseme kanisa la karne yetu limeathiriwa sana na mapokeo. Mimi kabla ya kuokoka nilikuwa tayari Mkristo, wakati si kweli. Biblia inasema Mkristo ni mtu aliyeamini. Mimi nilikuja kuokoka manake kuamini, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa sijaamini. Na kwa hiyo tulitembea katika mapokeo ya Kiprotestant, katika mapokeo ya Kikatoliki, katika mapokeo ya Kipentecost, katika mapokeo ya Kisabato na kadhalika na kadhalika. Na tukapenda dini zetu. Hata mimi nilipenda sana dini yangu. Mimi sio Mpentekoste kwa asili, lakini nawajua Wapentekoste wakina Mwakamela ambao wamezaliwa kwenye Upentekoste na wanapenda sana imani yao. Hilo halina shida, hilo halina shida, lakini hilo halitufanyi tuwe waumini. Kwa hiyo tulifika mahali sisi wote kwa ajili ya sadaka ya Yesu pale msalabani, tukavuviwa, tukaguswa na tukafanyika kuwa waumini kwa kukata shauri. Tulipokata shauri, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tunapokata shauri, tunapompokea Yesu, hiyo ndiyo mwanzo wa safari.
Hayo sio matarajio ya Mungu au makusudi ya Mungu. Ile goal, lengo lake Kristo alipokufa halikuwa ni kupata tu peke yake waumini. La sivyo, wengine wanajenga hoja, labda tungelikwisha maliza safari yetu tukaenda kupumzika mbinguni. Kwa nini tubaki duniani? Kwa nini tubaki hapa? Kwa hiyo ningelipenda wakati unapozungumza pointi ya kwanza niliyoita utangulizi, uelewe kwamba mapokeo yametutengeneza hivi tulivyo. Kwa hiyo makanisani leo wamejaa wahudhuria ibada wengi wengi. Makanisani wamejaa wasikilizaji wa neno, wanapenda hata kufungua kwenye mitandao kusikiliza mafundisho na mahubiri. Sio vibaya, sinielewe vibaya, sio vibaya kwenda kanisani, sio vibaya kusikiliza mafundisho. Wamejaa waumini. Sio vibaya kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kwamba yeye ndiye aliyekuja kuukomboa ulimwengu. Lakini la kusikitisha sana na linalomuumiza Bwana Yesu mpaka leo, wanafunzi ni wachache. Katikati ya waumini wanafunzi ni wachache. Na nataka kuuliza, wewe ni muumini au ni mwanafunzi? Tutaangalia tuone tofauti ya mambo haya ili tujifunze na tuelewe kwamba mapokeo peke yake hayatoshi. Kwa hiyo tunasema tunapoangazia Pasaka kila mwaka na hata mwaka huu, Pasaka haikutuletea uzima peke yake. Pasaka haikuja na kutuhuisha, yani Kristo kwa kufa kwake peke yake, lakini Pasaka ilikuja pia kuwatangazia wale walioamini wito mkuu wa Mungu na agizo kuu ambalo Mungu alilitoa kwa kila aliyeamini. Katika semina yetu hii leo tunazungumza juu ya wito, kuitwa kwetu kuingia kwenye imani, makusudi yake, the call. Ijumaa tutazungumza juu ya the cross, juu ya msalaba. Nawezekana umesikia kuhusu msalaba miaka mingi, lakini wiki hii tutajifundisha tuelewe maana ya msalaba katika maisha yetu na katika mwendo wetu wa kwenda mbinguni. Na siku ya Jumapili tutamalizia kwa kujikumbusha kwamba hatukupewa tu msalaba, lakini juu ya wito mkuu au agizo kuu la Mungu. Sasa mambo haya ni mambo ya kimungu, sio mambo ya kimwanadamu. Hii ndiyo divine vision, ndiyo maono ya mbinguni. Mungu alipokuwa ametuumba tukakosea na tukawa kule, alipoanza kuwaza kuhusu sisi toka pale mwanzo, aliwaza kwamba atakaye kuja kuwarejesha wanadamu lazima awe ni mwanadamu. Akamwambia yule mwanamke pale bustanini kwamba uzao wa mwanamke utakuja kumponda adui kichwa. Ndio maana Yesu alichukua mwili. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi, alikuwa na ndoto, alikuwa na wazo, alikuwa na matarajio ambayo ndiyo tunayojaribu kuangalia leo ili tuone. Kanisa haliwezi kukua kama lisipojua maana. Na sizungumzii numbers. Naweza mkawa wengi, hata kanisa likawa na watu 10,000, useless. Waimba mapambio, wahudhuria ibada, wasikilizaji wa neno, wasio na matunda.
Na hayo sio mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu amekupendelea, amenipendelea. Sio tu kwamba ameniokoa, akaweka na Roho wake Mtakatifu ndani yangu. Sio ili ni enjoy kububujika, lakini ni kwa makusudi ya kukamilisha maono yake yeye aliye Bwana wa utume. Ndio maana kazi ya utume tunaita ni utume wa Mungu, maana ni wazo la Mungu mwenyewe. Na yeye ametuita leo kama tulivyo, na hatarajii kwamba mwisho wetu tutabaki kuwa waumini. Anategemea tutembee katika njia, maana wanafunzi sio jambo la mara moja, ni jambo la mchakato. It's a process. To become a disciple, kuwa mwanafunzi, kufanyika kuwa mwanafunzi ni mchakato. Hategemei kwamba tutakaa pale tulipo kama tulivyo na alivyotubariki bila kukua. Lazima tuwe na hatua za uhakika, hatua zisizo na kiwingu cha mashaka kwamba watu hawa wanakuwa. Mtu huyu alikuwa hapa jana, leo yuko hapa na kesho atakuwa hapa. Huo ndio wanafunzi, kufanyika kuwa mwanafunzi. Na kwa hiyo katika semina hii sikuletei hukumu. Roho Mtakatifu hataki ujisikie vibaya kwa ajili labda ya mapungufu yapo, tutayasema, lakini anataka kujengea shauku, excitement, useme na mimi niko tayari kukua. Anapozungumza juu ya kukua katika Waefeso sura ile ya 4 na kusema ameweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wachungaji. Anazungumza juu ya mchakato pale kwamba tunaendelea kukua ili kanisa liweze kukua na kujengwa. Hizi huduma zimewekwa ili tutoke hatua moja kwenda nyingine mpaka tufikie kimo cha cheo cha Kristo. Kwa hiyo tunazungumza jambo lile lile wapendwa, ambao limekwisha kunenwa tena na tena katika Biblia. Jioni hii ya leo natamani baada ya maneno haya machache turudi katika fikra zetu, tuwaze sawasawa na Mungu anavyotuwazia, na tutakapokaa katika vikundi vyetu vidogo tumuombe Mungu atusaidie sisi wote kama familia, kila mmoja wetu na sisi wote kwa pamoja tuchukue hatua, tumruhusu Roho Mtakatifu atuchukue hatua mpaka hatua katika kukua. Point namba 2, kuamini tu hakutoshi. Biblia inafundisha kwamba kuamini peke yake hakutoshi. Kuamini peke yake hakutoshi. Yakobo sura ya 2 mstari wa 19. Yakobo sura ya 2, na Biblia mpya sasa ina pages ziko nyembamba kweli kweli, lakini nimefika mstari wa 19 unasomeka hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua we mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Na mara nyingi tunajaza hapo, tunasema matendo ya utu wema na tunda la Roho ni sawa, ni zaidi ya hapo. Kwa Biblia Yakobo anaandika kitu challenge kwamba sio vibaya kweli, tunaamini, tunakwenda kanisani, tunaamini, tunaimba pambo zetu, tunafanya kazi zetu, tuna kama hivyo. Lakini anasema mashetani nao waamini na kutetemeka. Tofauti yetu sasa sisi na wao ni nini?
Kuna tofauti gani, distinction kati ya wewe na wao? Maana hata wao wakisikia jina la Mungu wanatetemeka kuliko labda wakati mwingine sisi. Kwa kweli kuamini ndio mwanzo wa safari, lakini sio lengo la safari hii tuliyoanzishwa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nasema hivi kwamba ndio maana siku za leo wapo wengi wanaoamini katika Yesu, wanaohudhuria ibada kama kawaida, tena wengine waaminifu sana, wanaojua hata kukariri maandiko na kuyaweka moyoni, lakini maisha yao hayajabadilika. No transformation. Maisha yao hayajabadilika. Kwa sababu ili kubadilika, mtu lazima atembee na Roho Mtakatifu. Akitembea na Roho Mtakatifu utaona matendo yake, kwa sababu hatatulia. Amewekewa shuruti, ataendelea katika njia ambayo atakuwa mwanafunzi. Sasa muumini ni mtu aliyeamini, lakini mwanafunzi, disciple, ni mtu anayemfanania Bwana wake. Kuwa mwanafunzi katika maana hii sio student, sio mwanachuo au mtoto wa sekondari. Kuwa disciple ni mtu anayefanana na master wake. Wakati ule katika dini ya Kiyahudi watu walichukuliwa wakapelekwa kwenye chuo kama leo tunavyoona madrasa. Kama unajua madrasa ni nini. Na wakienda pale wanakaa na mwalimu wao. Yule mwalimu hawafundishi kusoma na kuandika tu au kusoma maandiko peke yake. Mara nyingi walikuwa wakienda na wengine wakihamia kabisa pale nyumbani. Wanajifunza miguuni pa walimu wao. Anaweza akawa anatumika pale nyumbani katika mambo mbalimbali, lakini anapoondoka bwana wake wakati mwingi anawachukua wanatembea nao, wanamuuliza kama wanafunzi wa Yesu walivyofundishwa na Yesu. Wanafunzi wa Yesu hawakufundishwa na Yesu kanisani, walifundishwa na Yesu barabarani. Walimuona Yesu anavyofanya, walimuona Yesu anavyofanya wakati wa kula, walimuona Yesu anavyoomba na kufunga, walimuona Yesu anavyofundisha, hata walisikia anavyozungumza. Si ajabu basi Bwana Yesu alipoondoka akapaa kwenda mbinguni, waliowaona wakawaita Makristo, kwa sababu waliakisi kabisa mfano wa Bwana wao, maana walikuwa wanafunzi wake. Mwanafunzi ni mtu aliyejinidhamisha yeye mwenyewe kwa hiari yake kukaa chini ya mwalimu wake na kutembea naye hatua kwa hatua, siku kwa siku, na kuendelea kumwamini na kumwomba aendelee kumfinyanga na kumtengeneza ili amfananie. Huyo ndiyo mwanafunzi. Kwa sizungumzii hapa swala la kuwa mwombaji tu au msomaji wa neno peke yake. Nazungumzia swala la maisha ya mtu kabisa. Na wapendwa watu wa Mungu, kama tusipotaka kwenda viwango hivyo, hatumfai Kristo, hatutaweza kutoboa. Inawezekana ikawa rahisi kwetu kuifanania dunia kuliko kumfanania Kristo. Biblia inapozungumza kuhusu kumfanania Kristo, maana yake ni hiyo, na sio kiwango cha chini hicho. Usije ukadhani kwamba nafikiri ni jambo dogo. Ni kujitolea, ni commitment ya maisha ya mtu aliyekata shauri kufanana na Bwana wake. Kama huwezi kuamua, kama huwezi kufika mahali pa kukata shauri, basi inawezekana kuna bwana mwingine unayemfuata.
Lakini kwa watu wote walioamua kwamba mimi sio mwenda kanisani, mimi sio msomaji na msikilizaji wa neno, mimi sio mtu wa kukaa tunakwenda kuomba na kwenye mikesha, mimi ni mwanafunzi, watamruhusu Roho Mtakatifu atembee nao na kuwatengeneza hatua kwa hatua, kwa maombi na kwa kunyenyekea, ili Bwana amuumbe Mungu mwenyewe atakavyo. Wakati mwingine tukizungumza mambo haya, ni rahisi kuwaza kwamba nazungumza habari ya uaminifu katika kanisa na katika ibada. Labda hata unaweza ukawaza kwamba nawaza habari za uaminifu katika utoaji, labda katika kwenda kushuhudia. Wapendwa, hayo ndio ninayoita mapokeo yaliyotuharibu. Badala ya kumtaka Kristo na nguvu zake, kanisa linataka mambo yanayosimuliwa katika Biblia na mambo yanayosimuliwa katika mapokeo. Nisikilize ili uelewe neno ambalo Roho Mtakatifu anazungumza na kanisa leo. Wito wetu ni kumfanania Kristo. Kristo yuko mbinguni. Biblia ambayo ni maneno ya Mungu yanatuelekeza kwa Kristo. Mara lile ni neno. Lakini kwani hujawahi kusoma wewe kwamba neno huua? Au unafikiri wanazungumza kuhusu vitabu vya biology na vya historia? Wanazungumza kuhusu scriptures, kuhusu maandiko. Neno linaua. Na wengi wamejikwaa kwa sababu hawakuchagua kumfanania Kristo, walichagua kuifanania Biblia. Pasaka hii tunaposikiliza kilio cha Yesu msalabani, anapotuita kila mmoja kwa jinsi yake, anataka mahusiano yatakayopelekea kutembea pamoja naye kwa kumaanisha na kwa kuamua, kwa kumsihi na kwa kunyenyekea. Sam ndiye aliyesema, mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Achana na habari zako zote hizo na hata habari za dini. Kwani sisi hatuna dini nzuri? Aliyekuambia hatuna dini nzuri nani? Wewe unafikiri watu wote ambao hawapo hapa leo, na wala sina uchungu nao, ni wanangu na wapenda, unafikiri kwa sababu wana sababu ya kutokuwa hapa? Hapana, ni walokole. Ni watu ambao wameamini dini yao nzuri, ni watu ambao wanasoma neno la Mungu na kufikiri wanalielewa, ni watu ambao wanakwenda kanisani na kufikiria ndio mbinguni. You're wasting your time. Kristo alitutuma na alilituma kanisa liende likahubiri Injili, sio kwa ajili ya kuzalisha waumini, lakini kwa ajili kuwafanya watakaoamini kuwa wanafunzi wa Kristo, kumfuata Mungu kwa viwango vyote na kwa moyo wote. Vinginevyo Mungu hawezi kuonekana. Ndio maana siku za leo tunakaa na kuanza kufikiri juu ya miujiza ya zamani imekwenda wapi, kwa sababu ya uvivu wetu. Wengine wamedhani wakikaa wakifunga siku sijui ngapi kwamba labda ndio majibu. Sio kweli mpendwa, hata mimi nafunga, tunaomba kweli na kufunga na mke wangu, lakini sio kwa sababu ndio majibu yetu. Hapana, lazima kinachotangulia kitangulie kwanza, ndio ambapo mafungo yetu, maombi yetu, kusoma neno kwetu, kufunuliwa kwetu kutakuwa na maana, kuna add value kama tukianza na Kristo aliyepanda msalabani. Haleluya! Lazima tuanze naye. Na shida ya mapokeo ya wokovu ni shida kubwa sana, ni kiama kikubwa. Watu wengi ambao tumeshafika mahali pa kuamini kwamba tumeshaokoka, huwa tunafikiri tumeshafika. Ndio maana kanisa linapoa na makanisa tuliyotazama chini zamani yanainuka. Tusikiliza maombi yao, unajua kuna watu wanaomba mahali fulani. Ukiwaambia makanisa yaliyokoka twende katika mkesha au katika maombi, ndio vipindi ambavyo havihudhuriwi na watu. Na kanisa limebadilika. Sisi tulikuwa zamani tumezoea kuona kanisa ambalo mtu anakosa chochote, siku ya maombi kanisa linajaa. Kwa sababu ndio wakati wa kumtafuta Bwana, ndio wakati wa ushindi wetu. Lakini tatizo ni nini?
Ni misplacement tu ya mawazo na namna tunavyoenenda. Lazima tuanze na Kristo ambaye peke yake alipanda msalabani, peke yake alitufia, peke yake alituokoa, peke yake anaweza kutuhuisha na tukaanza safari yetu ya uwanafunzi kweli kweli pamoja na yeye, kwamba Bwana, mimi ni mtumwa wako, kama wakina Paulo walivyojiita. Bwana, mimi niko kwa ajili yako, ni mjakazi wako, nitumie kama upendavyo. Sio hatua rahisi wanangu, sio hatua rahisi, naelewa, lakini tunaweza kumwamini Mungu na kumwomba atusaidie, na tuanze pole pole kama vitoto vichanga, atujenge upya sawa sawa na anavyotaka yeye. Muumini anajua habari za Yesu, mwanafunzi anamfuata Yesu. Muumini anahudhuria katika ibada na hasa mara nyingi inapokuwa convenient, mambo hayajambana sana, muumini atakuja. Lakini mwanafunzi ana commitment. Mwanafunzi amejitolea, anajua maana yake ni nini. Muumini anatafuta baraka, mwanafunzi anatafuta kubadilishwa. Muumini anajitahidi kutii, lakini mwanafunzi anaishi maisha ya utii. Na listi inaweza ikaendelea, kwa sababu ni tofauti kuwa muumini na kuwa mwanafunzi. Wapendwa watu wa Mungu, niseme maneno haya. Kristo alipoulizwa na yule kijana tajiri katika Mathayo mlango ule wa 16, tutasoma sehemu ile, alisema maneno magumu sana. Ni vizuri tusichukulie kwa urahisi maneno yale, kwa sababu sasa sisi sio watoto wadogo tena, sisi ni watu wazima katika Bwana. Kuna kisa hapa, sio cha yule kijana, kilikuwa ni cha Yesu na Petro. Mlango wa 16 wa Mathayo, nitasoma kuanzia sura mstari wa 21 ili uelewe. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Petro alikuwa ni mtu mzima kuliko Yesu. Wewe bwana mdogo vipi? Sisi tumekaa tunangoja waziri hapa, alafu unatuambia mambo ya kufa. Yaani investment yetu yote tumeacha na mitumbu yetu, manake ndio bure. Kwa akamchukua pembeni, Biblia inasema akaanza kumkemea, akasema hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Hasa ni kwa sababu tunapokuwa katika jicho la Mungu, kinachojalisha cha kwanza ni mapenzi ya Mungu, sio matakwa yetu na kujihurumia kwetu. Mstari wa 24, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Mambo matatu. Mtu yeyote akitaka kunifuata, kwanza ajikane mwenyewe. Sasa hii sio ajichukie mwenyewe. Unaweza bado ukawa smart, ukawa na mipango yako mizuri, ukawa na maisha yako ya kama hivi, lakini anazungumzia kujikana. Maana yake ni kujiachilia, kusarenda kwa Yesu. Kujikana maana yake ni kuacha yale yaliyo yako ili uvae yale ya Yesu. Kujitolea, kujiachilia kwa Yesu mia kwa mia. Nasema hiyo sio hatua ndogo katika imani. Haiji siku unapokata shauri. Hiyo sio hatua ndogo. Haiji siku unayokata shauri. Hii ni hatua ya mbele katika kufanyika mwanafunzi. Lakini sio hatua pia inayokuja milele. Hapana. Hapa Petro na wenzake walishatembea na Yesu miaka mitatu. Sasa imekaribia, Yesu sasa anakwenda Yerusalemu kwa ajili ya kwenda msalabani. Anawaambia nitakufa siku ya watanikamata, wataniua. Ndio anawaeleza mambo haya. Wameisha kuwa kufika katika level fulani. Wapendwa, sisi tumeisha kuwa kufika katika level nzuri. Mungu hawezi kutuamini kutuletea chakula hiki. Hii sio pilau hii. Hii sio nyama laini laini, nyama ya mifupa. Nataka watu waliofika umri fulani katika kumpenda na kumwamini Mungu, kuwaeleza kwamba bado hujajicommit. Inataka mtu anayeelewa, anayemfuata. Kanisa la leo halina commitment. Halina. Watu wanampenda Yesu kweli kwa midomo yao, hata kwa maisha yao. Sio kwamba wanaishi kwenye dhambi, hapana. Nazungumzia swala la commitment, kujikana na kujitolea kwa ajili ya kozi ya msalaba. Na Mungu anayeangalia mioyo anatungoja. Nasema hivi, katika semina hii ya Pasaka tunaweza tukakaa tukashikana mikono tukaombeana, Bwana atusaidie. Hii sio hatua mtu anayeingia mwenyewe. Hii mtu anaamua kujicommit na kumwomba Roho Mtakatifu amsaidie. Hii hatua hii sio hatua ya nadharia, ni hatua ya kuchukua hatua, ni hatua ya kuombeana na kupatana kwamba tunakokwenda sasa tunakwenda hatua ya commitment, kujitolea, kujiachilia mbele za Bwana. Kristo alipokuwa pale msalabani, pale Getsemane, anaomba, kuna maneno alisema alipoona mzigo umekuwa ni mzito. Yeye alikuwa committed kwenye ile njia anayokwenda. Alijitolea kabisa kufa kwa ajili ya wanadamu. Ndio maana aliacha enzi akaja. Lakini wakati shughuli ilipokuwa nzito, akasema, Bwana Baba, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa kama nipendavyo mimi, ila mapenzi yako yatimie. Nataka kusema hivi kwamba katika mwili Kristo alikuwa kama sisi tu, na alifika mahali akaona mwendo ni mgumu. Unaweza ukafika mahali katika commitment yako ukaona sasa hapa Bwana inakuwaje? Bwana afika mahali sielewi. Ndio maana anasema hili jambo Roho Mtakatifu anatuingiza hatua kwa hatua, ni mchakato, tunaendelea kukua katika kumjua Kristo na katika kujitoa zaidi na zaidi kwa Kristo. Nikasema semina hii sio ya kuhukumu, semina hii ni ya kukupa shauku, excitement, na kusema sitabaki nyuma na mimi nitakwenda mbele ili nione Bwana atakavyoniambia. Kwa hiyo Yesu anatuonyesha hapa kwamba ingawa alikuwa na mapenzi yake katika mwili, lakini alishaachilia mapenzi yake yote kuwa kwenye control ya Mungu. God was in control.
Kwa hiyo tunaposema kujikana, maana yake muache Mungu ayashike na kuyakontrol maisha yako. Wewe katika muda wako ujione kama ni wakili. Katika kazi zako, kama Biblia inavyosema, yote unaofanya ufanye kama vile ni kwa Kristo. Hata kama hawapo wenye mali zao wakikuamini, unajua yupo aliyenituma, anayenitegemea niwe muaminifu. Kwa hiyo utafanya kwa uaminifu na kwa bidii, sio kwa kusimamiwa, kwa sababu yupo Bwana ambaye ndiye aliyekutuma na wewe ndiye unayemtumikia, hutumikii mwanadamu. Kama ni katika mali, utabehave kama wakili kwamba Mungu ameniamini katika haya yote, kwa sababu ameniamini juu ya mali yake mwenyewe. Watoto wako watakuwa ni mali ya Bwana. Mambo yako yote unamwachia Mungu na control. Akikwambia hapa fanya hivi, unaona moyo wako unaitika, unasema asante Bwana, nitafanya. Kujikana mwenyewe na kuuchukua msalaba wako kila siku. Sehemu nyingine ameandika kila siku, ni maamuzi ya kila siku, daily decisions. Lazima unapoamka asubuhi useme, Bwana, ninayatoa maisha yangu dhabihu kwako, yatumike nao. Sio kwamba utaondoka uende Keko kushuhudia siku hiyo, inawezekana usiende, lakini maisha yako yote unapotembea hivi, yote ulishaamua, ulishakata shauri, na siku hiyo umeyakabidhi kwa Bwana. Siku yako nitakutumikia na kutembea na wewe. It is a daily decision. Ni maamuzi ya kila siku kwamba Bwana nitatembea nawe. Sio jambo rahisi. It's not easy. Kama tukirahisisha hatutafika. Lazima tukubali jambo hili linamhitaji Mungu atuwezeshe, Mungu atutendee. Ndio maana nasema kwamba ni muhimu tufike mahali tumwambie Bwana, shughulika nami. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie uvivu wangu. Bwana nisaidie tabia yangu na mdomo wangu. Bwana nisaidie hasira zangu. Bwana nisaidie commitment yangu. Kila siku kubeba msalaba kama Bwana Yesu alivyobeba ni kuwa radhi kufa kwa habari ya dhambi, kuwa radhi kufa kwa habari ya kiburi, kuwa radhi kufa kwa habari ya comfort. Wakati mwingine watu tunakuwa hatutaki kufika mahali pagumu, tunajihurumia. Lazima tufe, kama ni kwa ajili ya Bwana, lazima tufike mahali tufe. Shadrach, Meshach na Abednego akasema, Mfalme, tunakuheshimu sana, lakini hatuna haja ya kukujibu juu ya hili. Yanapokuja kwenye habari ya ibada, it is given. Yaani ni kitu unatakiwa kujua kwamba hiki ndio kilivyo, kwamba hatutakaa tusujudie sanamu yako wala miungu yako. Kama ni kwa habari ya moto, hakuna shida, lakini tunaye Mungu anayeweza kutuokoa na moto. Mungu wetu ni muweza, hashindwi na neno lolote. Na kama kwa mfano tukipeleka kwenye moto na tunaona tutakwenda kuingia kwenye moto na hajatuokoa, bado tu radhi, lakini hatutafanya hili unalosema. Mfalme alikuwa anawapenda, alianza kwa kuwabembeleza kwa sababu alijua watapata matatizo. Tanuru ni moto kweli, lakini walipojibu adhabu yake ikapanda, akaongeza moto mara saba. Bado hawakubadilisha usemi wao, kwa sababu ilikuwa ni commitment ya moyo, haikuanzia pale kwenye tanuru la moto. Ndio maisha yao, ndio imani yao, ndio nguvu yao, ndio kila kitu chao, ndio sura yao ilivyo ndani. Kwa kama sura yako haiko hivyo, huwezi kuona nguvu hiyo. Ukiona mtu amefika mahali anatoa. Sana, mimi nimewahi kutoa. Haleluya. Nikisema kutoa sina maana kutoa shilingi 10,000. Ukimwona mtu amechukua kitu, labda tuseme hivi, labda amepata, Mungu amembariki, alafu akachukua pesa akaja kutoa. Sasa nasema tu nisikilize unielewe. Ni mambo mawili. Either anatoa kwa ajili yake mwenyewe au anatoa kwa ajili ya Mungu. Na nielewa eh?
Sisemi vibaya kwa wewe unayetoa, kwa sababu najua unatoa kwa ajili ya Mungu. Nasema kwa ajili ya fundisho. Kuna watu wanaofanya vitu kwa ajili yao wenyewe. Anafanya mchungaji aone au aelewe kwamba na mimi ni muumini mzuri. Sasa ile sio sustainable, haidumu. Haidumu kabisa ile. Lakini mtu kama sura yake iko hivyo, amechukia kwa ajili ya Bwana, anapopeleka aangalii huyu mchungaji ni mweusi, pua yake ni fupi au ni ndefu, anapeleka madhabahuni kwa Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana, maana yuko convinced kwamba hapa ni mahali sahihi pa kupanda. Huyo mtu sura yake iko hivyo, na ndio Mungu anaowatafuta. Huyo ni mwanafunzi, yuko committed kwa Mungu, hayuko committed kwa shirika, hayuko committed kwa mchungaji, yuko committed kwa Mungu wake aliyemuita na kumteua. Ndio Mungu anavyotaka tuwe, hata tuvuke pale tulipo sisi wote. Hata mimi kama mtumishi bado nakuwa, bado Mungu anazungumza na mimi, bado Mungu ananizungumza, Ray, umeomba kweli? Hujaomba kiwango kile, panda viwango. Umefundisha kweli? Umefundisha ndio, umehubiri. Sasa nataka twende hatua nyingine, kwa sababu watu wangu walioko pale wamekuwa wanahitaji sasa kitu halisi. Kwa zungumza nao hivi. Ndio maana nazungumza kwa kujiamini kwamba huna commitment. Mungu anadai hiyo, maana ndio wanafunzi, ndio pa kuanzia. Ukisha chukua msalaba wako umfuate kila siku. Alafu baada ya hapo ukishajikana na kuchukua msalaba, anasema umfuate, sio kwa kusikiliza tu, lakini kwa kutembea kama sawa sawa na yeye, kwa kumfanania. Amina. Kumfuata sasa ni kutembea kwa mfano wake yeye mwenyewe Kristo. Wakati nakuwa, mama yangu alikuwa ni mwalimu, lakini alikuwa na mambo yake mengi alikuwa anafanya. Moja alikuwa ni kushona. Alikuwa ni mshonaji mzuri tu sana, aina yoyote ya nguo, mpaka magauni ya harusi. Zamani zile ilikuwa sio wengi. Sasa kwenye kushona walikuwa na vitu wanatumia vinaitwa patterns. Na mimi ni mshonaji mzuri kwa taarifa. Siku nyingi sijashona kwa cherehani, lakini nimepita huko. Kuna vitu walikuwa wanatumia inaitwa pattern. Pattern ni karatasi ambayo imekatwa mfanano na aina ya nguo ile na ile sura au shape ya ile nguo unayotaka kushona. Kwa nguo ikishonwa, amekupima afu akatengeneza pattern, alafu ndio akashona, inatoka kama vile imetoka kiwandani, yani safi. Pattern ndio inayofanya kitu kitoke sawasawa na vile wazo la yule mshonaji. Sisi kwenye fani yetu tunatumia sana michoro. Ili uweze kupata unachotaka, lazima wakuchoree, kama ni nyumba uione, wakupakie na rangi, useme hii ndio ninayotaka. Au useme hiki chumba kidogo sana hapa, labda tungefanya hivi. Ili wanapokwenda kujenga sasa site, kunatoka kitu kama kile kile. Maisha yetu yanatakiwa yamfananie Kristo. Yeye ndiyo pattern yetu, yeye ndiyo mchoro wetu, kwamba kile kinatakiwa kihamie hapa, tuishi, tutembee na tufanane na yeye. Wapendwa watu wa Mungu, kwa sababu ya muda wangu ninajaribu kufikiria kwamba labda niache Ijumaa na muda kidogo zaidi. Nina points nyingine mbili ambazo sijazisema na Ijumaa naweza nikazisema, alafu tukamalizia fundisho hili la sehemu ya kwanza na tukaendelea moja kwa moja na sehemu ya pili ambayo ni kuzungumzia msalaba. Ningeweza kusema niendelee, lakini Kuna jambo ambalo natamani kwamba tulifanye, na ni kuomba tu kwamba baada ya hili tulilolisema juu ya wito tulio nao, kuitwa kufanyika wanafunzi sio waumini, ni wangapi ambao wamesikia na kuelewa Roho Mtakatifu anachozungumza nasi jioni ya leo? Amen. Sasa nataka uombe, lakini sitaki uombe peke yako. Nataka muombe kama familia. Jambo moja ambalo ni vizuri kanisa lielewe, tunapozungumzia wanafunzi, wanafunzi sio kama wokovu ambao ni jambo la mtu mmoja. Discipleship is a family issue. Kwa sababu wanafunzi unajenga utamaduni. Pale kwa mzee Msoko nyumbani, watoto wake wanamfanania, sio kwa sababu aliwazaa na wanafanana kwa sura au na mke wake Damari. Wanamfanania kwa sababu katika familia kuna utamaduni. Wale watoto wanakuwa pale, wanajua baba anachotegemea, mama anachotegemea, na ndio kinachotengeneza tabia yao. Tunapokaa kama familia na kuombeana, inaanza kujenga tabia ya kujiona ni watu wa mfanano fulani. Na tunapoendelea kujifunza kipindi cha pili na cha tatu, tutakuwa na matunda makubwa sana kama jambo hili litaeleweka. Of course, nategemea Ijumaa wachungaji wa makanisa madogo watamobilize watu wao wote ili waje, ili tujifunze pamoja. Mnapojifunza mafungu mafungu, wengine hawapo, inapunguza nguvu yenu. Bado Roho Mtakatifu ni mweza, ana nguvu, lakini tukiwa pamoja ina nguvu sana. Kwa hiyo sasa niombe tusimame, alafu twende kwenye makanisa yetu. Hakuna kondoo asiyemjua mchungaji. Kwa hiyo wale wa namba 5 waende kwa mchungaji wao, wale wa namba 8 mchungaji Devi yuko hapo, wa namba 6 mama mchungaji yuko huku mbele, namba 10 wako kule. Tusiende mbali sana, tusiende mbali sana kwa sababu bado ninaongoza ibada, bado naongoza ibada. Ehe, hai. Wewe bwana, ngojea niangalie ambao watakuwa wachache nitakupeleka huko. Kanisa namba 1 wako wapi? Wako kule. Namba 2. Namba 2. Okay.